Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebwana, tunafahamu kwamba WCB ni kundi ambalo linaundwa na watu kibao akiwemo DiamondPlutnumz, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava na Queen Darleen. Sasa jana katika baby shower ambayo iliweza kufanyika pale East Western Coral Beach jijini Dar es Salaam, ambapo tumeweza kuona WCB members wote wakiwepo katika tamasha lile pale ama party ile pale. Of course tunafahamu ni pre-party ambayo ilifanyika jana, ambapo party yenyewe ya baby shower ama ya kumkaribisha mtoto itafanyika tarehe 31 Agasti mwaka huu. Ebana, sasa kuna vitu vingi viliweza kujiri. Unataka kufahamu ni nini? Usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bwana, katika pre-party hiyo hapo mengi sana yaliweza kujiri kukwambia hapo mwanzo, lakini watu kitu ambacho hawakutegemea kabisa ni kwa msanii Harmonize kutokuwepo katika party hiyo hapo. Of course tunafahamu baby shower sio kitu cha wanaume, yani baby shower ni kama send off vile, tunafahamu ni wanawake tu wanahusika katika masuala yale pale. Sasa jana baby shower ile ilikuwa ya tofauti kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna wanaume na wanaume wengine ambao kiufupi inamaanisha ni jinsia ya kiume kuwepo katika pre-party ile pale. Sasa watu wakasema kwamba kwa nini WCB member wote wawepo lakini Harmonize asiwepo? Bwana, inawezekana Harmonize alitingwa kidogo ama alikuwa na mambo mengi na akashindwa kufika pale ama katika pre-party ile pale, lakini watu wakahoji inakuwaje anashindwa kufika katika issue ya msingi kama ile pale. Of course tunafahamu Harmonize na Diamond ni watu ambao wametoka mbali, na ukizingatia Diamond ni mtu ambaye amemtoa Harmonize. Harmonize anamzingatia sana Diamond, anamkubali sana Diamond na yeye mwenyewe alishawahi kuthibitisha hilo. Tunafahamu jana ilikuwa ni birthday ya Rayvanny, lakini Rayvanny mwenyewe aliweza kufika na hakukaa sana akaweza kuondoka. Queen Darleen pia vile vile naye alichelewa, lakini aliweza kufika na tunafahamu alikuwa anaumwa kama yeye mwenyewe alivyotoka kutuambia hapo mwanzo na issue kama zile pale, lakini Harmonize yeye tu ndo hakufika. Bana, maswali mengi yaliweza kuibuka na watu wakaanza kuhoji ni kwa nini Harmonize hajatokea kwenye pre-party ile pale, kuna kitu gani? Lakini ukikumbuka siku za nyuma kidogo, ni kuna story ambayo iliweza kupop up na kutrend sana kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. Hadi leo ye mwenyewe hajaweza kuthibitisha ama kusema chochote kuhusiana na story hiyo hapo. Of course tunafahamu Harmonize ameweza kuandika barua kutokana na maneno ya meneja Sallam SK, ambapo aliweza kuthibitisha na kusema kwamba Harmonize kiufupi roho yake haiko WCB, lakini kimakaratasi yuko WCB. Meneja huyo aliweza kuthibitisha na kuongea kauli hiyo hapo katika interview ambayo aliweza kupiga na Wasafi FM. Of course shout out sana kwa hao majamaa, na aliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize ameweza kuvifanya ambavyo walikuwa hawavitarajii. Sasa Harmonize watu wakadhani atatokea kwenye pre-party ile pale kama ilivyotarajiwa na kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine kama kina Rayvanny, Queen Darleen, Mbosso, Lavalava na watu wengine kibao na masuperstar wengine kibao, lakini kwa bahati mbaya zaidi Harmonize pekee ndo hakuweza kutokea. Lakini sasa watu wakasema kwamba kuna nini hasa. Harmonize tumeweza kumuona katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kutua kule Nigeria, nadhani alienda kushuti video na Skills na vitu kama zile pale, na ameweza kuposti pia ngoma ambayo ameweza kufanya na Eddy Kenzo wa Uganda jana, na leo pia ama lisali moja lililopita ameweza kuposti clip ambayo inamuonesha ama akiongea katika Kutokuwepo ama kuwepo kwa show yake anayotarajia kuifanya hivi karibuni. Lakini sasa maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. Bwana, wewe unachukuliaje hilo swala Harmonize kutokuwepo kwenye matamasha ya Diamond, ambapo hivi karibuni amekuwa akionekana kama kutokuwepo hivi, na watu wamekuwa kama wamegundua ama wameanza kufuatilia Harmonize kwenye matukio ambayo Diamond akifanya Harmonize anakuwa kama hayupo hivi. Wewe unachukuliaje hilo swala? Je, kuna utofauti wowote ama tu ni mambo yamekuwa mengi? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kudropisha comment yako, hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kugonga like, kudropisha comment yako, share video na marafiki zako mbalimbali, bila shaka kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Hilo nalo ni jambo la msingi zaidi na zaidi. Katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, mimi natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kunifollow mimi hapa katika kurasa hizo hapo mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ebane, let's get back to the busy. Ni kuhusiana na mchongo mzima wa Harmonize. Watu wanasema kwamba Harmonize akiondoka WCB itakuwa kama ilivyokuwa kwa Richard Mavoko ama Rich Mavoko kama anavyofahamika. Harmonize akiondoka WCB, watu wanatarajia kwamba atakuwa na kundi lake ambalo linafahamika kwa jina la Konde Gang ambalo liko chini yake, na of course wanafanya vizuri sana katika kundi hilo. Hapo kuna mabodyguard na kuna madansa na kuna watu ambao ni tofauti tofauti. Ikumbuke tu kwamba Harmonize ana kampuni yake ambayo ni ya kushuti video ambayo inafahamika kwa jina la Zoom Production, ambayo inafahamika kwamba hiyo kampuni ni ya wawili kati ya Harmonize na DiamondPlutnumz. Sasa watu wanasema kwamba kutakuwa kuna utofauti kati ya hawa majamaa mara tu baada ya Harmonize kuondoka, na utendaji kazi wao utapungua, kwa sababu Harmonize ameonekana ni mtu ambaye amekuwa kujitenga sana. Haijajulikana sababu ni nini ama kitu gani. Je, ni kuhusiana na barua tu aliyoiandika ama kuna kitu kingine? Harmonize na DiamondPlutnumz chemistry yao iliendana mwanzo tu ambapo Diamond aliweza kumchukua Harmonize na kumsign WCB na akaanza kupiga naye kazi. Of course wamefanya kazi zao nyingi sana, lakini kazi ambayo wamefanya nimekuwa kubwa zaidi na imekuwa pia na views wengi zaidi katika mitandao ama mtandao wa YouTube ni Kwangwaru. Of course video ama ngoma ile pale ilienda viral sana, bila shaka utakuwa unaifahamu hiyo ngoma, na kama unakumbuka tu mstari wake ama unaupenda mstari wake wote ule, unaweza kaniambia mimi unaupenda mstari gani, ama unaweza kaniandikia kabisa ni mstari upi unaoupenda. Ila Kwangwaru ni ngoma ambayo mpaka sasa ikipigwa mahali popote pale lazima watu wacheze, iwe watoto, watu wazima, vijana mpaka wazee. Ni ngoma ambayo ina vibe kinoma noma. Sasa Harmonize inavyosemekana kwamba ameshaandaa ama ameshafanya taratibu zote za kuvunja mikataba ama mkataba ambao yuko wa WC, ule mkataba ambao yuko na WCB. Ameomba taratibu zote za kisheria zifuate, alafu mambo mengine yatafuatia. Lakini pia kuna kipindi hapa nyuma kidogo Harmonize alikuwa amekaa kimya sana na alikuwa akiulizwa kuhusiana na swala la kuondoka WCB, alikuwa akibisha, na hata Diamond pia alikuwa akiulizwa na anakataa. Wote walikuwa wanakwepa, lakini pia watu wakashangaa kwamba Harmonize ameenda kwa mama yake DiamondPlutnumz kwa kushtukiza tu kama surprise na issue kama zile pale. Harmonize watu hawakutegemea kama ataenda kwa kina Diamond ama kwa mama yake DiamondPlutnumz. Watu wanasemaga kwamba mama ni mama tu, hata kama ni mama wa mtu mwingine. Aliweza kuwafanyia surprise na ikatrend sana mitandaoni, ikawa ni habari moja kubwa sana na watu hawakutegemea kama Harmonize ataweza kwenda kwa mama Dangote. Bana, vitu vingi viliweza kutokea, lakini kikubwa ni kuhusiana na baby shower ya Tanasha Donna na DiamondPlutnumz ambao wanatarajia kumpata mtoto wao hivi karibuni. Watu wengi ama marafiki, ndugu, jamaa wale wa karibu waliweza kwenda ama kuungana na familia ya Tanasha na Diamond kwenda kusherehekea na kufanya kapati, ambapo ni kitu kidogo walichokuwa nacho ama wanavyosema wao waliweza kukifanya, ambapo Diamond alikuwa anatarajia ama anatarajiwa kuondoka Leo jioni kwenda London katika show zake mashow yake. Lakini kikubwa ambacho watu hawakutegemea ni Harmonize kutokuwepo katika tamasha ama party ile pale ambapo iliweza kufanyika jana. Wewe unachukulia kuna kitu ama kuna utofauti ambao wote ule unaweza ukawepo kati ya hawa jamaa ama kati ya taasisi nzima WCB, Harmonize na wasanii wengine ambao wapo ndani ya lebo hiyo hapo. Asubuhi tumeweza kumuona kamposti Rayvanny katika birthday yake na kumwish, pia vile vile Queen Darleen tumeweza kumuona amempost na kumwish. Bana, inawezekana kuna utofauti ama hakuna utofauti. Kwa nini Harmonize hajaweza kutokea? Anawezekana ametingwa tu ama amebanwa na kazi zingine. Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, mimi nawapenda kinoma noma na nakupenda wewe ambaye umebonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, wewe ambaye unanisupport since day one, wewe ambaye kila kitu ambacho nakifanya wewe kwako kiko fresh. Bana, sisi sote ni binadamu, kurekebishana haina noma, pia ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Mimi I'm signing out hadi wakati mwingine tena. Mimi nawapenda kinoma noma. Mimi I'm out here. Yani bye, ciao.